Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msalimie usiyempenda. Mmoja tu usiyempenda. Msalimie usiyempenda. Hata kama yupo hapa yuko nje, wewe mtaje kwa jina tu. Na Mungu atamsamehe yeye na atakusamehe na wewe.
Amen.
Msalimie mtu mmoja usiyempenda. Msalimie mmoja unayempenda uliye naye karibu kwa leo au yupo mbali na leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakusalimia, Mungu akubariki sana. Ninakupenda sana. Leo nimekuota. Leo nimekuota tuko mahala. Mungu akawa anatupa zawadi za kuingia mwaka 2024. Tunakwenda kuingia 2024. Hakuna kati yetu anayeishia njiani. Naomba ukae katika kiti ulichokipenda.
Amen.
Naomba uandike mambo yafuatayo kwa wewe uliye na daftari. Usiwe na haraka sana kufanikisha jambo lako. Usiwe na haraka sana kufanikisha jambo lako. Unaweza ukamkosea Mungu na unaweza ukamlaumu Mungu ukaona kama hayupo pamoja na wewe. Rudia tena, usiwe na haraka sana katika kufanikisha jambo lako. Unaweza ukamkosea Mungu au unaweza ukamlaumu Mungu. Na pia unaweza ukaona kama vile Mungu hayuko pamoja na wewe. Namba mbili, usiumie kwa sababu mtu fulani amefanikiwa na wewe bado haujafanikiwa. Inawezekana hayo sio majira yako wewe. Na hujui aliyekutangulia kuna nini kibaya kinakuja mbele yake. Lakini pia usiumie na aina fulani ya maisha ulionayo. Mwambie Mungu asante, umependa niwe hivi, nahitaji unifanye kama upendavyo. Unaweza ukawa unatamani maisha ya mtu mwingine, kumbe yule unayetamani maisha yake anakufa kesho. Na wewe Mungu amekupa maisha haya ulionayo, anahitaji uwe ni ushuhuda wa watu wengine baadaye. Jambo la tatu, usijichukie. Don't hate yourself. Usijichukie wewe mwenyewe. Kwa vyovyote vile ulivyo, kwa jinsi yoyote ambayo Mungu amekuumba, kwa maisha yoyote ulionayo, kwa mambo ya aina yoyote yanayokukabili, uwe ni mlevi, uwe ni muongo, uwe ni mzinzi, uwe ni maskini, uwe una kazi, uwe hujaolewa, uwe una mtoto, usifike wakati ukajichukia. Usifike wakati ukajichukia na ukajiona kwamba wewe hufai. Wewe sio wewe. Wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Yeye mwenyewe anajua nyakati na majira ambayo atakufanya uwe vile yeye anavyopenda. Na yeye anajua nyakati na majira ambayo atakupa kile wewe unachokihitaji.
Kila wakati na kila siku katika maisha yako, jione wewe ni wa thamani sana. Jione Mungu anakupenda sana. Jione wewe ni wa mafanikio sana. Jione unaweza. Hata kama una mume, mwambie Mungu asante na kwenda kupata mume. Hata kama umezeeka bila mume, mwambie Mungu asante, kwa maana kuna waliokuwa na wanaume lakini wamekufa kwa ajali. Kuna waliozaa lakini leo watoto wao wanawapiga. Kuna matajiri lakini wamekufa mapema. Kuna watu wana kazi lakini wana madeni mpaka walali ndani ya nyumba. Kuna watu wamejenga nyumba zao nzuri lakini zimeuzwa na watu wa benki kutokana na madeni. Kuna watu wamesoma na elimu zao zimewasababishia magonjwa. Hivyo ulivyo wewe ni wa thamani, jipende hivyo hivyo ulivyo. Na hayo hayo yanayokukabili, jipende hivyo hivyo jinsi ulivyo. Mungu anakuona na anajua kwamba wewe ni wa thamani machoni pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama sura yako ni mbaya, mwambie Mungu, umeniumba mimi ni mzuri, umeniumba mimi ni mrembo, umeniumba mimi ni handsome. Hata kama unakojoa kitandani, mwambie Mungu, unapenda mimi niwe ninalala kila wakati, wakati wa maji, nalala mahala palipo na maji. Katika kila madhaifu yako mwambie Mungu asante, wewe unayejua hatima yangu. Katika kila madhaifu yako mwambie Mungu asante, wewe unaijua hatima yangu. Jambo la tatu, usipende mabadiliko ya haraka. Usipende mabadiliko ya haraka. Unapoanza kulifanya jambo lako lolote, liwe ni la kiroho, liwe ni la kiuchumi, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni ndoa, iwe ni uzao wako, yawe ni mafanikio, usipende kupata mabadiliko ya haraka. Usipende mafanikio ya haraka. Ogopa sana unapoanza kulifanya jambo ukataka likimbie kama vile unavyotaka. Kuna vile wewe unataka na kuna mapenzi ya Mungu. Kuna vile wewe unataka na kuna chuki za wanadamu. Kuna vile wewe unataka na kuna watu wanaokuzingira vile wanavyotaka iwe. Lakini pia lazima ujue jambo moja kwamba wewe unaweza ukatamani jambo lako lifike katika hali fulani, lakini kumbe Mungu amelichelewesha, anajua likifika mahala pale unaokufa mapema, unaondoka mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiwe ni mtu mwenye papala za kuharakia vitu. Kuna vingine kubali kwanza uvione kwa watu wengine, visiwe ni vya kwako. Jambo la nne, usitake kuwa na kila kitu. Usitake kuwa na kila kitu. Kuna baadhi ya vitu acha wawe navyo wengine, ridhika na kile ulicho nacho wewe. Usitake kuwa na kila kitu. Kuna mtu anataka, akiona mtu ana kitu fulani na yeye ameshatamani. Ukiona mtu ana nguo fulani na wewe umeshaitamani. Ukiona mtu amejenga na wewe umeshatamani kujenga. Ukiona mwingine mwanae anasoma shule fulani na wewe umeshatamani. Ukiona mtu anapata muujiza fulani anatoa ushuhuda na wewe umeshatamani, mbona mimi ya kwangu bado? Usitamani kila kitu kitokee kwako. Usitamani kilichomtokea mwingine kiwe ni cha kwako. Usitamani baraka za mwingine ziwe ni za kwako. Wewe utakuwa ni mtu mwenye wivu na Mungu hawezi kukubariki. Acha Mungu akufanyie kile kilicho cha kwako, na acha majira yako yawe ni majira yako na majira ya wengine yawe ni majira ya wengine. Ujue kabisa kwamba mbingu ziko wazi kwa kila mwanadamu. Ina maana na inawezekana mwenzako kajibiwa mapema kuliko wewe, sio kwamba wewe Mungu hakusikii. Jambo la mwisho, penda kuomba toba kila siku na kila saa, hata kama hujatenda dhambi leo. Usijihesabie wewe ni mkamilifu. Penda kuomba toba kila wakati, kila saa na kila muda katika maisha yako. Utaishi maisha ya raha sana, utaishi maisha ya amani. Usijipe uhakika wa jinsi ulivyo, usijipe uhakika wa maisha yako, usijipe uhakika wa vile unavyojiona ulivyo. Inawezekana kuna mambo mengine hujawahi kuomba toba na bado yanaendelea kwenye maisha yako. Inawezekana uzao wako sasa hivi wote mko hapa, hujui walioko nyumbani kwako sasa hivi wanafanya nini.
Hujui ausigero wako sasa hivi anafanya nini kitandani kwako. Hujui vijana wako huko waliko sasa hivi wanafanya nini. Hujui ndugu zako wanafanya nini. Penda sana kuwa ni mtu wa toba. Tunaendelea na somo letu la wiki iliyopita, bado Mungu ameendelea kutupa kibali. Tunaendelea na somo letu, kilicho dhaifu kina thamani ya kiungu ndani yake. Wiki iliyopita tulikuwa tunaangalia jinsi ambavyo neema za Mungu zinavyoweza kutofautiana na jinsi ambavyo Mungu anaweza kutenda jambo katika hali ya udhaifu sana, ambayo kwako wewe mwanadamu unaweza usitegemee au usiipende. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia sasa hivi dunia ina watu takriban bilioni 8 na Afrika ina watu takriban bilioni 1 na milioni 400, na nchi za Afrika Mashariki zina watu takriban milioni 400, na kwa nchi ya Tanzania asilimia 63 ya wakazi wa Tanzania wanasadikika kuwa ni Wakristo. Sasa unaweza ukaona jinsi ambavyo wingi wa watu unavyozidi kuongezeka. Watu wanaongezeka kila siku. Je, kati ya watu wanaokufa na watu wanaozaliwa ni wapi walio wengi? Utaona kwamba kanuni ya Mungu ni maongezeko. Ukichukua wale wanaokufa na wale wanaozaliwa, wanaozaliwa wanakuwa ni wengi kuliko wale wanaokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukiangalia Tanzania wakati inapata uhuru, watu inawezekana walikuwa milioni 10 na, lakini kadiri miaka inavyozidi kwenda, leo Tanzania kuna watu milioni 64 kutoka watu milioni 12. Sasa kama walikuwa ni watu milioni 12 au milioni 12 wagawe nchi nzima, unaweza ukaona kwamba Dar es Salaam ilikuwa inaitwa Mzizima. Kwa nini ilikuwa inaitwa Mzizima? Ni kwa sababu lilikuwa ni eneo lenye vichaka vingi sana, eneo ambalo kulikuwa na wanyama wakali, kulikuwa kuna simba, kulikuwa kuna kila aina ya mnyama ambayo unamjua kwamba ni mnyama hatari na anaweza kumuua mwanadamu. Lakini pia Dar es Salaam kulikuwa ni eneo ambalo kuna watu wengi ambao ni wezi na majambazi, hasa hayo maeneo mnayoyaona ya Mzizima, maeneo ya Kariakoo, watu walikuwa wanakaa, nasikia yale maeneo ya Buguruni Buguruni kidogo kule ndo kulikuwa kidogo kuna makazi ya watu. Maeneo mengine mengi sana vilikuwa ni vichaka. Lakini wakati mimi naingia Dar es Salaam, kwa macho yangu nimeishuhudia Mbagala ikiwa ina mapori. Kwa macho yangu nimeishuhudia Buza ikiwa bado ina simba. Kwa macho yangu nimeishuhudia Gongo la Mboto unapelekwa unakataa kiwanja. Kwa macho yangu nimeanza kuiona Tegeta mwaka 1995, 96 naiona Tegeta. Kulikuwa kuna kituo cha jeshi. Ununio yalikuwa ni mapori. Leo Ununio ndo wanaishi watu ambao ni matajiri. Tegeta kule Masaiti kulikuwa ni mapori. Ulikuwa kutoka barabarani kwenda palipo na kiwanda cha Wazo, hakuna mji unaokutana nao, unakutana na nyumba pale na pale na pale. Mimi nimeipita hii Mwenge, kuna baadhi ya maeneo miaka ya 95 nyumba hazipo, ni viwanja tu. Lakini pia nimeishuhudia Sinza na Tandale, baadhi ya maeneo kuna maji yanatuama, leo kuna nyumba zimejaa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Mapori tunayoyaona Tanzania miaka 2090, miaka 2090, miaka 3000, tunapokwenda kugusa 2090, mwaka 2050, mwaka 3000, Tabora mapori yatakuwa yanakaribia kuisha, yatakuwa yamebaki yale ambayo yamehifadhiwa na serikali. Mkoani kwenu unakopaona leo maeneo yote yanalimwa mashamba, kuna baadhi ya maeneo hayatakuwa mashamba tena, yatakuwa ni makazi ya watu. Dar es Salaam, maeneo ya Gongo la Mboto, Kisarawe panakwenda kukua kama Mwenge. Kisarawe unayoiona itakuwa kama Mwenge. Bagamoyo itakuwa kama Mbagala. Morogoro itageuka kuwa kama Gongo la Mboto. Leo kuna maeneo ukipelekwa Mbande mbele kabisa huko, ukipelekwa ukiambiwa hapa chukua kiwanja utakataa kwa sababu bado ni mbali. Na ukienda utaona kuna watu wachache sana. Lakini mimi nataka nihakikishe kwamba ongezeko la watu duniani ni kubwa sana, na alichokuwa ananionyesha Mungu hapa katikati, watu wanakwenda kuzaliana kwa kiwango kikubwa sana. Watu wanakwenda kuzaliana kwa kiwango kikubwa mno. Kwa hiyo inapokuja kufika mnamo mwaka 2090, 2060, Tanzania, mwanadamu anayeishi Mwanza ataondoka Mwanza saa 9 za alfajiri, atafika Dar es Salaam saa 1:20 asubuhi. Anayekaa Morogoro atatumia dakika 25 atakuwa amefika Dar es Salaam. Anayekaa Arusha atatumia takriban dakika 30, dakika 20 na atakuwa amefika Dar es Salaam. Dunia inaenda kasi. Lazima kuna vitu na wewe sasa hivi uvitazame katika mtazamo ambao ni wa kuendana na hiyo kasi. Mawazo uliyokuwa nayo jaribu kuyaacha, na unavyojiona usijione hivyo, na unavyojidhalau usiendelee kujidhalau. Kuna wazee wapo hapa miaka ya 2000, miaka ya 2000, 2008, 2010, wakazi wengi wa Mbagala walikuwa wanatoka Dar es Salaam Kariakoo wanakwenda Mbagala kwa mguu, na asubuhi pia wanaongoza walio wengi wanakwenda Posta na Kariakoo kwa mguu. Magari yalikuwa ni machache, lakini pia kulipata gari ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa ni ngumu mno. Lakini inapokuja kufika mwaka 2026 Mbagala kutakuwa hakuna foleni, na watu watakuwa wanatumia dakika 15, ameshatoka Kariakoo tayari amefika Mbagala, dakika 10 tena amerudi Kariakoo. Unapopaona leo hapafai, wekeza kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya uzee wako. Kuna neema inakuja baadaye. Na wanangu niliyopewa na Kristo, nendeni nje ya mji wa Dar es Salaam, mahala ambapo mtakuta ni vichaka, mahala ambapo mtakuta hakuna makazi, nunueni maeneo. Dunia inaongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Wengi wenu mlio vijana wa miaka 30, miaka 20, miaka 40, miaka 20 ijayo, eneo unalolinunua leo mbele ya Kisarawe milioni 1, wewe utakwenda kuliuza milioni 60, milioni 70 baadaye. Kuna mtu ananielewa aseme amina. Sasa kuna vitu leo inawezekana msivielewe sana, na hiki ninachowaeleza pia msikielewe sana, lakini kadiri siku zinavyokwenda mtakuja kuelewa. Lakini pia usafiri wa ndege katika nchi yetu ya Tanzania, gharama za uendeshaji zinakwenda kushuka chini. Mtu atapanda ndege kutoka hapa mpaka Mwanza kwa 200,000 tu, anaenda na kurudi.
ambapo leo ni 400,000 mpaka 500,000. Lakini itafika kipindi kutoka hapa kwenda Morogoro mtu atapanda ndege. Kutoka hapa kwenda Arusha mtu atapanda ndege. Yaani kutakuwa na viwanja vya ndege vya kila mkoa. Lakini pia nchi yetu ya Tanzania sasa hivi inaenda kuongezeka idadi ya watu binafsi ambao watakuwa wanamiliki ndege zao za binafsi. Na kuombea na wewe uwe ni miongoni mwao kwa jina la Yesu. Naomba hiyo neema iwe kwenye familia yako. Uzao wako wewe ni miongoni mwa wale wanaokwenda kumiliki kwa jina la Yesu. Kwa vile unavyoona maisha unayoyaona wewe uliyoyapitia na uliozaliwa hayatakuwa hivyo. Zamani mimi nazaliwa kijijini kwetu, gari inapita saa 12 asubuhi, inarudi tena saa 10 za jioni. Hakuna tena gari nyingine inapita. Ndio maana magari yalikuwa yakija yakileta msiba kule kijijini, tulikuwa tunakwenda unalishika gari hivi, unaona ile rangi kama inatoka. Ndio maana kule kwetu eneo moja linaitwa Majita, watu walikwenda na lori, wamama wakatengeneza tope ili waende kukandika ile lori liwe kama nyumba. Lakini watu kule kwetu walikuja na gari, wametoka Dar es Salaam, waliblow. Mwambie jirani yako waliblow. Watu walikuja na gari nzuri kabisa, wamekuja na msiba wao, wakalala na msiba pale. Asubuhi wanaamka, gari haipo. Tafuta gari, zunguka, dereva, funguo ziko wapi? Hizi hapa. Dereva yuko wapi? Huyo hapa. Gari iko wapi? Gari haipo. Wanaangalia matairi, labda gari imepita sehemu kwenda sehemu nyingine. Gari ni kama vile imepaa tu hivi pap, haionekani imeenda mbele wala imeenda nyuma. Usiku wenyeji wa Dar es Salaam baadhi walikuwa wamelala ndani ya gari. Mlitokaje ndani ya gari nyie mliokuwa mmelala ndani ya gari? Anasema hatujui ndani ya gari tumetokaje. Tumeamka tumelala na nyie kwenye majamvi. Inafika saa 4 za usiku, saa 4 za mchana, gari iko ziwani. Imeendaje kule ziwani? Barabara hakuna ya kwenda ziwani, lakini gari iko ziwani. Nani kaiendesha kuifikisha kule? Watu hawajui. Uchawi upo. Mwambie jirani yako uchawi upo. Usipokuwa makini unatangulia, na kutangulia kwako hakuzuii dunia kuendelea. Dunia inaendelea, unatangulia wewe. Yule dereva alibaki anashangaa. Alifika pale akaingiza ufunguo, anawasha gari inawaka, anakanyaga mafuta gari haitembei. Akiwasha gari inawaka, akirudisha nyuma gari haitembei, kwa sababu alikuwa ameweka gari hapa hapa nadhani na kwenye spika pale, maji yale pale, gari hii hapa. Ina maana ukiendesha zaidi kwenda mbele unaingia ndani ya maji na ni ziwa. Mwambie jirani yako uchawi upo. Lakini wazee walirudi wakapiga ngoma wakasema, jamani, hawa ni watu wameleta maiti. Walisikia tu watu pale wakaanza waende tu waendeshe gari lao, waende tu. Kisa nini? Wageni walipofika pale walikuwa wanasalimia watu kwa Kiswahili, wazee walikuwa hawaelewi. Walikuwa wanasalimia, wanaongea kwa Kiswahili. Shikamo. Sasa walikuwa wakicheka kudadeki. Sasa wale wazee wanasema hawa watu hiyo kudadeki maana yake nini? Wanatutukana. Alafu wote waliokuja walikuja wamevalia mavazi mazuri, wakati wale wazee pale wana mavazi yao yamechanika chanika. Alafu namba mbili, wageni walikaribishwa walale ndani usiku. Wageni walivyoangalia kale kanyumba kenye tope, hakuna hata mmoja aliyeingia, wakaingia kulala kwenye gari. Usiku wakawashusha kwenye gari, wakalazwa kwenye jamvi ndani, alafu gari ikapelekwa ziwani.
Mwambie jirani yako uchawi upo.
Uchawi upo.
Ukienda mahala tulia.
Ukienda mahala tulia.
Nyie mlioko hapa mjini, mnapokwenda vijijini, heshimuni watu mnaowakuta kule. Sasa angalia cha ajabu. Ndani ya gari walimweka mchungaji waliyekuwa wametoka naye Dar es Salaam. Asubuhi mchungaji yeye wamemweka uvunguni mwa kitanda, alafu wenzake wako juu ya kitanda, wengine wako kwenye jamvi. Usifike sehemu ukasema mimi ninazo nguvu za Yesu. Kuna watu wana maarifa dunia hii, wanaweza wakakuaibisha.
Amen.
Kila mahala unaponenda, hata kama una nguvu za Mungu, tanguliza kwanza hekima na upendo mbele.
Amen.
Usishindane na kila mtu, kuna vita sio vita yako. Mungu anaweza akakuacha na ukadhalilika. Mungu alimwacha Ayubu, itakuwaje wewe? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa fikiria mchungaji walimpata nadhani majira ya saa 3 asubuhi, anatafutwa. Kumbe mchungaji yuko uvunguni mwa kitanda kalala, na ndiye aliyekuwa ameombea maiti. Sasa wazee walikasirika nini la pili? Mchungaji aliyefika kule akaanza kusema, marehemu amekuja hapa miezi 3, akarudi Dar es Salaam. Tumekuja na gari, sanduku linatikisika lenyewe. Tunasimamisha gari, sanduku bado linatikisika. Sasa kwa mamlaka niliyopewa na Mungu Jehova aliye hai, nalitakasa kaburi hili, yeyote atakayeligusa usiku wa leo apigwe na moto wa Yesu. Wazee wako kimya tu, wanasema mm, mm, mm. Wachawi wa kijiji hiki, Bwana wa majeshi amenituma mje muokoke. Wazee wanafanya kuokoka ndo nini? Usiku walichomfanyia mchungaji wakamweka chini ya kitanda. Watu wamemtafuta mpaka saa 4 hawamuoni. Saa 5 ndo wanastuka kwamba huyu huko. Mpaka saa 5 hajaamka. Wanamwamsha vipi? Mchungaji anainuka anajigonga kwenye kitanda. Niko wapi hapa? Nimefuata nini huku? Usijue maandiko mawili tukaanza kutukana watu mtaani. Wachawi wote wa mtaa huu na wavunja vunja kwa damu ya Yesu, na wakanyaga kanyaga kwa damu ya Yesu. Kuna walokole mnaomba, yani unakuta kwamba wote wachawi mnaonizingira mtaani hapa ambao ni wachawi, usiguse nyumba yangu, mimi ni moto wa Yesu, nitakanyaga kanyaga. Usijiitie maadui ukadhani kwamba Nabii Nyakia atakuja nyumbani kwako. Mimi niko hapa madhabahuni.
Amen.
Ishi na watu kwa hekima, hata kama umepewa neema usitangaze vita ya ajabu ajabu, na usiongee mbele za watu mambo ya kukarahisha, mambo ya kudhalilisha wengine, hata kama umewakuta hawana kile ulichonacho wewe, lakini tumia hekima, jua kwamba na wao ni wanadamu, wana kile ambacho wewe hauna.
Amen. Amen.
Kilicho dhaifu kina thamani mbele ya Mungu. Namba moja, mambo ya kiungu hayana kanuni maalum. Mambo ya Mungu hayana kanuni maalum. Huwezi ukapanga kila siku yakafanyika hivyo hivyo. Hapana. Yanavyofanyika leo inawezekana kesho yasifanyike hivyo. Lakini pia mambo ya kiungu hayana majira maalum. Upako hauna majira maalum, hauna siku maalum. Kifo hakina siku maalum. Magonjwa hayana siku maalum. Baraka hazina siku maalum. Kuumwa kwako hakuna siku maalum. Maadui zako watainuka lini dhidi yako haujui ni lini. Kila jambo unaloliona hapa duniani haujui litakutokea lini. Jambo lilo na uhakika nalo pekee ni ile siku uliyozaliwa. Haya mengine yote yaliyobaki haujui litatokea siku gani. Kila wakati kuwa ni mnyenyekevu na waheshimu wanadamu wanaokuzunguka.
Amen.
Namba 3, mambo ya kiungu hayafanani katika kutokea na katika kutimia kwake.
Lilivyotokea kwa fulani alivyobarikiwa, sivyo utakavyobarikiwa wewe. Alivyopona fulani, sivyo utakavyopona wewe. Anavyomiliki fulani jambo fulani, sivyo na wewe utakavyomiliki. Unaweza wewe ukaumwa ugonjwa fulani, mwenzako akapewa jambo fulani au kitu fulani au akaombewa akapona, wewe ukaenda ugonjwa ukaendelea kuwa ndani yako. Kila jambo la Mungu analitenda kitofauti kwa watu tofauti. Inawezekana la kwako Mungu atatenda kwa jinsi nyingine. Namba 4, mambo ya kiungu yanatokea kama Mungu mwenyewe anavyopenda, sio kama wanadamu wanavyopenda. Ndio maana hapa wote mnatamani kuwa matajiri, lakini sio wote mtakao kuwa matajiri.
Amen. Amen.
Kuna watu hapa mlitamani kwenda Ulaya, lakini sio wote mtakao kwenda Ulaya. Ndio maana hata vidole vyetu havilingani. Endelea kukaa kwa unyenyekevu mbele za Mungu, kwa sababu mambo ya Mungu hayatokei kama wewe na mimi tunavyotaka. Ndio maana Mungu anasema ombeni bila kukoma, kesheni mkiomba. Tunahitaji kuendelea kumshawishi Mungu kila siku, kila saa, kila mwezi, kila mwaka, kwa sababu mambo yake Mungu ni asili sana. Wala usijipe uhakika juu ya jambo la Mungu. Usijipe uhakika. Usijipe uhakika. Katika umri huu ambao nimeishi, nimeyaona mengi. Niliwahi kuona mtu mmoja anaumwa kila siku pale nyumbani kwake. Watu wakawa wanapika chakula saa 11 wameshapika chakula, kwa sababu wanajua kwamba huyu mgonjwa inawezekana hata saa 2 za usiku asifike. Aliumwa zaidi ya miaka 2, roho iko hapa, na walikuwa wamepeleka hospitali ya rufaa ya mkoa, wakapewa, wakaambiwa rudisheni nyumbani, huyu tumetibu imeshindikana. Lakini alikaa miaka 2 yuko kitandani ananyweshwa maji, lakini pale kijijini watu walikuwa wanaendelea kufa, yeye yupo tu. Hatimaye alipona na mpaka leo yuko hai.
Amen.
Wewe una jambo gani ambalo linaendelea kwenye maisha yako?
Amen.
Limekutesa kwa muda gani?
Amina.
Limekudhalilisha kwa muda gani?
Amen.
Na unaona wengine wanabarikiwa, wengine wanapona, wewe bado la kwako linazidi kuumia. Hauwezi jua ni lini Mungu atatenda muujiza kwako. Huwezi jua wale waliokutangulia ni nini kinachokwenda kuwatokea.
Amina. Amina.
Mwambie Mungu, mimi niko tayari kwa lolote, kwa majira yoyote unayotaka wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwaka fulani niliumwa ugonjwa wa TB. Nikalazwa hospitali ya mkoa. Mikoani hospitali za mikoa zinaitwa hospitali za general, si ndio? Si ndio jamani? Mikoa mingi hospitali za mkoa zinaitwa hospitali za general. Nilivyolazwa katika ile hospitali, ikafika mahala madaktari wakatibu ikashindikana. Nilikuwa napumulia oksijeni. Wakakaa wakaniangalia, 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 wakaangalia, siku zinazidi kwenda. Wakaona sasa hata uwezo wa familia kulipa yale matumizi na gharama haiwezekani tena. Wakamwambia mama, baba yangu naye wakati huo alikuwa ni mgonjwa yuko nje, na babu yangu alikuwa ni mgonjwa yuko Arusha. Wakamwambia mama, unahangaika na huyu mtoto, hebu beba huyu mtoto rudi naye nyumbani kabla hajakata roho. Itakuia ngumu kusafirisha maiti, kwa sababu maiti hata kama ni ya mtoto akisha kufa gharama za kusafirisha zinabadilika. Na maiti huwa haruhusiwi kupanda gari moja na watu wengine walio hai. Sijui ni kwa sababu gani. Yaani hata kama unaweza ukamwambia mwenye gari, bwana mimi na maiti yangu naomba nimkalishe tu kwenye hiki kiti hapa, mimi nikae kwenye kiti hiki, mwenye gari hakubali. Kwa sababu ni wewe huyo huyo uliyesafiri na hiyo gari kwenda mjini. Ukifika mjini ukifa, mwenye gari hakubali tena wewe uweko kwenye kile kile kiti, alafu ndugu yako akufunike nguo akukumbatie. Hataki mwenye gari. Hapo ndo ujue kwamba wanaokupenda na kukaa na wewe wanakupenda na kukaa na wewe kwa sababu bado unapumua.
Amen.
Pumzi yako ikikata, thamani yako kwa wanadamu inakwisha.
Amen.
Mahala pa kukaa Panabadilika, mahala pako pa kulazwa panabadilika.
Amina. Amen.
Hata chumbani kwako maiti hawekwi juu ya kitanda kizuri, sababu watu utasikia wanasema leteni shuka hizo huko, tafuteni shuka huko. Maana yake nini? Hizi hapa wanaobaki wanataka wabaki, wanaendelea kuzitumia kuliko wewe uzitumie, zinuke ile harufu. Na mwanadamu aliyekufa anapokufa tu harufu yake moja kwa moja huwa inabadilika, inakuwa ni harufu nyingine kabisa. Maana yake nini? Unapokuwa unaona bado unapumua, endelea kuheshimu wanadamu
Amen.
na endelea kumsogelea sana Mungu.
Amina.
Sasa waliponirudisha nyumbani, kafika nyumbani, oxygen sasa wametoa, nikarudishwa nyumbani. Niliporudishwa nyumbani, basi mama yangu akakaa akasubiri muda wangu wa kufa ufike. Ndugu wakaanza kujaa nyumbani. Vijijini kwetu sisi kama wanauguza, ndugu wote wanakuja. Ndugu wakaanza kujaa pale nyumbani. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, baadaye ndugu wakaanza kusema jamani, ngoja twende, muda wa kulima umefika. Mtoto akifa au akizidiwa sana mtatujulisha. Nataka nikwambie jambo moja. Katika maisha yako uliyobakiza, kuna watu wachache wanaoweza kubeba shida za maisha yako mpaka mwisho wako.
Amen. Amen.
Unaowaona wengi wanakuzunguka ni kwa sababu bado uko hai na kuna vitu unajifanyia wewe mwenyewe na kuna vitu unajitegemea wewe mwenyewe.
Amen.
Heshimu sana watu wa familia yako. Penda sana watu wa familia yako. Kuna watu wanaokuzunguka hata ukiwachekea kwa kiasi gani, kuna mambo ya maisha yako hawawezi kuyabeba. Basi nikaumwa, nikaumwa, nikaumwa. Baadaye nikaanza kuona. Sababu macho yalikuwaga hayaoni, yalikuwa yamefumba tu. Baadaye nikaanza kufumbua macho. Baadaye nikaanza kugeuza shingo. Baadaye nikaanza kugeuka. Siku nilipogeuka kulalia ubavu, mama yangu alivyokuja, watu walikuwa wananiambia kwamba alilia mpaka akazimia. Yaani badala ya kumshukuru Mungu analia kwa sababu anaona ni muujiza. Lakini ilinichukua kama miezi 6 nikainuka kitandani. Lakini daktari alikuwa ameshakata tamaa na walitoa oksijeni yao wakasema arudishwe nyumbani. Nikafie nyumbani. Kuna jambo gumu linaloendelea kwako na watu wote wameshajua kwamba hautapata hatima yoyote. Mungu bado atakutendea muujiza kwa majira ambayo wanadamu watakuwa wamekata tamaa.
Amina.
Na hizo ndizo siri za Mungu. Siri za Mungu ili akutendee jambo mpaka wanadamu wanaoishi na wewe, wanaokuzunguka wakuone wewe hakuna lolote, hakuna chochote, wala huna pa kushika, wala huna la kufanya tena. Kuna watu hapa sasa hivi mmeshaonekana hakuna lolote, hakuna chochote, haukusoma, hauna ajira, ugonjwa ulionao hauponi, haujazaa, wanao hawana kazi. Mimi nakwambia Mungu anayetenda miujiza kuna jambo ameliandaa kwa ajili yako
Amen.
na atalifanya katika wakati ambao hao wanadamu atawashangaza.
Amina.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Namba 5, mambo ya kiungo. Mambo ya kiungu yenyewe yanakwenda kwa mafunuo, hayafanyiki kwa taratibu maalum.
Amen.
Mambo ya Mungu ni mafunuo ya Mungu. Ndio maana unavoniona mimi hapa nafanyia watu operation, napima watu, mnakuja hapa nawaeleza mambo yenu. Ni neema ya kimafunuo ambayo ninapewa na Mungu, hayana ratiba. Ndio maana kuna siku mtu anaweza akaja nikamwambia leo sifanyi unabii, nimechoka, usinilazimishe sababu nitakudanganya. Siongei mimi, inaongea ile nguvu iliyo ndani mwangu ambayo hata mimi mwenyewe sijui na wala sijui chanzo chake. Kwa mambo ya Mungu hayana ratiba maalum, ni mafunuo. Sasa mbele za Mungu unatakiwa kuwa kama mtoto mdogo mbele za Mungu, ili kuna vitu Mungu aweze kufanyia.
Amen.
Kuwa kama mtoto mdogo, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 13 mpaka 16. Biblia inasema, Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amina waambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hataingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono juu yake, akaweka mikono juu yao, akawabarikia. Maana yake ni nini? Mtoto anaweza kufanya jambo lolote ili mradi tu lile jambo linamfurahisha. Tabia ya mtoto, anaweza akaruka juu ya meza ya kioo ili mradi tu anataka kupata raha, hatambui kama itapasuka. Anaweza akashika moto ili mradi tu aone kwamba na mimi nimeshika. Namba mbili, mtoto mdogo anatumia kitu chochote mpaka kimuumize ndipo atakapoacha. Tabia ya mtoto, chochote yuko tayari kukitumia mpaka kimuumize ndipo ataacha. Mtoto anakanyaga popote pale ili mradi afike, akikuta ni pabaya ndipo ataacha, na yamkini akiacha hawezi kurudia tena. Namba nne, mtoto mchanga au mtoto mdogo haogopi mpaka aumie. Lakini pia mtoto mdogo hana kisasi. Ndio maana mzazi unaweza ukamchapa mwanao, lakini baadaye anasahau, baadaye anakuomba tena zawadi. Mtoto hana kisasi. Mtoto hana malipizi. Mtoto mdogo hana maumivu moyoni mwake. Ukimchapa leo, kesho haendelei kuumia. Kwa sababu gani? Mtoto mdogo Mungu anamfutia kumbukumbu za mambo ya nyuma, anakumbuka yaliyopo na ya jana kidogo sana. Ndio maana mtoto mnaweza mkashinda na njaa, yeye ajui, yeye anaenda anakimbia, anaenda kucheza. Mtoto mdogo anajaribu kufanya kila kitu. Mtoto mdogo anafuata maelekezo kama anavyoagizwa, isipokuwa tu anaposahau. Ndio maana zamani tulikuwa tukitumwa, unaweka hela mkononi, unasema nipe kibiriti na mafuta ya taa na chenji narudi, kibiriti na mafuta ya taa na chenji narudi, kibiriti na mafuta ya taa na chenji narudi, kibiriti na mafuta ya taa na chenji narudi. Ole wako hapa katikati ukutane na mtu akuulize ujambo, baba yupo nyumbani, ushasahau vyote.
Amen.
Sasa mimi nilikuwa nikisahau vyote. Kama mnakumbuka kulikuwa kuna zile pipi zinaitwa peremende nyeupe, naenda kwanza nagonga moja, nagonga peremende moja. Kwa hiyo mtoto anaweza kufanya lolote mpaka labda asahau. Mtoto mdogo hana dhambi. Sasa hizo ndizo sifa za mtoto. Sasa ukitaka ufanye baadhi ya mambo yako mazuri na uweze kufanikiwa, iga tabia za utoto.
Amen. Amina.
Namba moja, futa visasi moyoni mwako.
Amen.
Namba tatu, samehe watu waliokukosea.
Amina.
Namba nne, usiwe na adui wa kudumu maishani.
Amina.
Namba tano, aliyekuumiza kamaliza kuumiza, usiyakumbuke maumivu aliyokuumiza.
Amen.
Namba tano, aliyekutendea mabaya, inawezekana hakutenda mabaya tu, alikuepusha na mabaya mengine zaidi ya mabaya ambayo yangekuta kuliko yale aliyokutendea yeye.
Amen.
Kwa hiyo usimweke na yeye pia moyoni mwako.
Amen.
Hizo ndizo tabia za mtoto.
Amina.
Sasa usipokuwa na tabia za mtoto, kuna vitu vinakupita katika maisha.
Amen. Amen.
Angalia katika kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 31 Mpaka mstari wa 37. Biblia inasema akatoka tena katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapoli. Wakamletea viziwi, wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi. Utasi maana yake ni nini? Utasi ni mtu ambaye ulimi wake umekufa, haongei, ni mtu bubu. Wakamletea mtu ambaye alikuwa ni kiziwi, lakini pia alikuwa na utasi, wakamsii amwekee mikono. Hawa watu walipompelekea Yesu walikariri, sababu walijua kwamba njia pekee ya kumwombea mtu akapona ni kumwekea mikono. Lakini Yesu akamtenga yule mtu na mkutano faragani, akatia vidole vyake masikioni mwake, anaanza kushughulikia tatizo, anaanza kushughulikia tatizo, anaanza kushughulikia tatizo. Anachukua vidole vyake, anaanza kushughulikia ukiziwi, ameweka vidole kwenye masikio. Lakini zaidi ya kuweka vidole masikioni, akatema tena mate, akamgusa ulimi. Baada ya kuyatenda hayo, Yesu akumaliza kazi, akatazama juu mbinguni, akaomba kwa uchungu akiugua, akamwambia Efata, maana yake funguka. Ukirudi hapa nyuma utaona kwamba wakati Yesu alipoletea watu, aliwatoa katika lile eneo, akaenda nao eneo ambalo yupo yeye mwenyewe na yule mgonjwa. Na Yesu ndo aliyekuwa mwenye mamlaka kuliko wote waliowahi kuwepo. Lakini amemtenga yule mtu na watu, na amechukua vidole ameweka masikioni, ametema mate, amemgusa ulimi, ameomba. Sio kuomba kwa kawaida, ameomba kwa kuumia. Mnavyoona mnaombewa, msio mnachukulia ni kawaida sana. Mnapoona miujiza inatokea, kuomba ni kazi, kama unavyoona mtu analima, na ikiwezekana ni zaidi ya kulima. Maana mtu mwingine anaweza akaja akanikuta mimi nimekaa pale natoa unabii, akadhani kwamba ninaongea tu. Nafanya kazi ngumu, ile nguvu inayonitoka mpaka nasikia mwili wangu unachoka, nasikia mwili wangu unalegea. Nilivyo hapa madhabahuni, ninapotamka jambo nguvu inatoka, mwili unachoka. Ndio maana watu wengine wanasema kwamba mmepewa bure, toeni bure. Hivi hamuoni kama tunafanya kazi? Hamuoni kama tunafanya kazi? Hamuoni kama tunafanya kazi? Akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia Efata, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema vizuri, akawaonya wasimwambie mtu. Lakini kadiri ya alivyozidi kuwaagiza ndivyo walivyozidi kutangaza habari. Wakamshangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote vema, viziwi awafanya wasikie na bubu waseme. Sasa lengo langu nini hapa ambacho nataka nikufundishe, Mungu akusaidie.
Kilicho dhaifu kina thamani ndani yake. Unaona hapa Yesu namba moja anatema mate, anatumia mate. Lakini ukiacha mate, kuna kitu hapa Yesu anakitenda, nataka ukione. Anaanza na mikono. Alichukua mikono akaweka kwenye masikio, lakini kwenye ulimi akatema mate, akamgusa ulimi. Baada ya kumgusa ulimi, ndo sasa yule mtu akasema vizuri, ulimi wake wote ukawa umefunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie mtu wa Mungu, nataka twende mbele uone kitu ambacho Mungu amekusudia. Maana yake nini? Usikariri maana ya upako. Usikariri maana ya upako. Kama ulienda mahala ukakuta mtu anawaombea watu kwa mikono, usikariri kwamba duniani watumishi wa Mungu wote lazima waweke mikono ndipo watu wapone. Hapa Yesu anatumia mate. Lakini wale watu walimsii Yesu amwekee mikono kama walivyozoea. Lakini namba moja, Yesu alianza kufanya yafuatayo. Alimtenga kwanza na watu wengine. Maana yake nini? Kuna maombi ni ya faragani na muhusika tu. Kuna mambo ukitaka kumwombea mtu unamuombea yeye peke yake, watu wengine wote, hata mke wake, hata mume wake, hata mzazi wake hatakiwi kusikia. Sasa dunia yetu hii jinsi ilivyo leo, dunia jinsi ilivyo leo, na hasa mambo mbalimbali yanayoendelea ambayo yanatendwa na watumishi wa Mungu, yanazidi kuleta sintofahamu pale unapoweza kumwambia mtu hili jambo nahitaji nikuombee wewe peke yako. Namba mbili, mgonjwa alikuwa na magonjwa mawili. Namba moja, alikuwa ni kiziwi na pia alikuwa ni bubu. Utasi maana yake ni kushindwa kuongea vizuri. Maana yake wakianza kusema kwamba ni inability to speak well. Sasa huyu mtu alikuwa na mambo mawili, lakini Yesu alianza kushughulikia moja baada ya lingine. Angalia hapa kuna utofauti. Alianza kwanza kuweka mkono kwenye masikio, akamaliza. Akaja akaweka mate, akaushika ulimi, akamaliza. Akaomba kwa kuugua, yule mtu hatimaye akapona. Maana yake ni nini? Usikariri juu ya miujiza. Unaweza ukapelekwa kwa mtumishi wa Mungu akaombea hiki kikapona, kingine bado kikaendelea kuwemo ndani ya mwili wako kama ugonjwa. Unaweza ukaenda kwa mtumishi wa Mungu akakuombea mguu ukapona, lakini bado ukaendelea kuwa maskini. Unaweza ukaenda kwa mtumishi wa Mungu akakuombea umaskini ukakutoka, lakini bado kuna ugonjwa ukaendelea kuwemo ndani yako. Maana yake ni nini? Kila jambo hatendi kama vile wewe mgonjwa ulivyokwenda na ugonjwa wako au na tatizo lako. Anategemea neema ya Mungu. Mungu amfunulie kwa huyu, fanya hiki na ukifanye kwa majira fulani. Ndio maana leo kuwaibia watu makanisani ni rahisi. Kwa sababu gani? Watu wanahitaji miujiza ya haraka, hawana subira. Mtu anayekuja leo ana magonjwa matatu na umaskini juu, anataka leo akitoka hapa, akifika nyumbani Jumatatu yale magonjwa yote yasiwepo Na umaskini tena nyumbani kwake usiwepo. Kama alikuwa anatembea na daladala, asitembee tena na daladala. Jamani, kuweni makini sana, mjue kabisa kwamba mambo ya Mungu yanakwenda kwa taratibu na kwa neema za Mungu mwenyewe anavyotaka, sio kama matatizo yanavyokusonga wewe. Na hii ninyi washirika ndio mnaotufanya sisi watumishi wa Mungu tuzidi kuwa waongo, na ninyi ndio mnaotusababishia sisi kutenda dhambi, kwa sababu mnataka tuwadanganye hata kile ambacho kwa wakati huo na akiona kabisa kwamba hii hapa inahitaji neema ya Mungu kwa wakati mwingine. Lakini utasikia mtu anakwambia, baba umeniombea ila ni hapa bado mtumishi wa Mungu. Anakwenda tena chooni nako anajichungulia, baba umeniombea lakini kuna kidamu kidogo bado kitoki, bado kinatoka, weka mkono tena mtumishi wa Mungu. Anaanza kuinua mikono, anataka umalize, akimbia tena chooni aende aangalie tena, baba kale kadamu kametoka, ila sasa nasikia mguu hapa hapa hivi, hapa ndo bado, hapa tu baba, hapa tu baba, hapa tu baba. Anaweka tena. Anguko kubwa la watumishi wa Mungu kwa leo linasababishwa na imani haba za washirika. Wanahitaji matokeo makubwa kwa haraka kutoka madhabahuni, jambo ambalo linafanya mtumishi wa Mungu utumie mpaka mbinu zingine za uongo ili mradi umridhishe huyo mtu kwa wakati huo. Mtu hajaolewa, dada hujaolewa, unataka leo umekuja hapa nimekuombea. Hivyo unadhani hapa madhabahuni ndo mume wako yupo? Yaani anataka akitoka hapa, akifika nyumbani awe tayari ameitwa Jumapili inayokuja aje hapa tayari na ushuhuda, baba nakwambia mtumishi wa Mungu. Yaani Jumatatu, Jumanne, Jumatano, baba naona malango yameshafunguka, kuna mtu tayari yuko tayari. Yaani mwingine anatamani hata tayari yule mwanaume au amekubali, amepeleka na posa nyumbani kwao, amelipa na mahali. Huo ni uongo, hakuna miujiza mingine ya namna hiyo. Mnatuweka watumishi wa Mungu kwenye majaribu mabaya. Badala ya kumhubiri Kristo kwa kutumia karama zetu tulizopewa, inabidi sasa tuongeze na uongo. Inabidi sasa tutafute na waganga wa kienyeji watuongezee tena upako mwingine, ili mradi tu tuhakikishe kwamba nyie mnaridhika. Tutawapeleka jehanamu. Kuweni na subira, mtafuteni Mungu maadamu anapatikana. Ombeni usiku na mchana, shindeni madhabahuni mkiomba, msihitaji matokeo ya haraka. Mnatuingiza kwenye dhambi, mnatufanya hatuhubiri neno la Mungu, tunawahubiria mambo ya uongo ili mradi mfurahie na mzidi kuja. Acheni hizo, mjue kwamba hata sisi kuna siku tutakufa. Hivi hamtaki sisi watumishi wa Mungu siku moja tukutane na sisi tuko kwa Yesu na nyie mko kwa Yesu? Kuna mtu anasali Januari, anataka mwezi wa 6 tayari amenunua kiwanja, amenunua gari, amebadilisha watoto wake shule. Jamani, miujiza mingine inahitaji muda mrefu. Kuna vitu vinakuhitaji ukishafunguliwa wewe sasa ubaki unatengeneza mahusiano yako na Mungu, imani yako iongezeke, neno la Mungu likae ndani yako, ushinde madhabahuni ukimtafuta Mungu. Kuna watu anakanyaga madhabahuni Jumapili hadi Jumapili, anataka miujiza mikubwa sana, anataka apate pesa, anataka alipe madeni, katikati umuoni. Lakini anapondoka Jumapili, Bwana leo kanifungulie Mungu Jehova. Akiona gari barabarani anasema Mungu nakwenda kwa Nabii Nyakia, hilo litakuwa langu. Wewe wacha hilo, hilo ni la mwenye nalo. Wewe utaendelea kupanda daladala kwa sababu haumtafuti Mungu kwa viwango vinavyotakiwa. Nabii Nyakia hana upako wa namna hiyo. Unatakiwa kwanza imani yako na Mungu iwe sawa sawa, neno la Mungu likae ndani yako, uwe ni mtu wa maombi, Uwe ni mtu wa sala, uwe ni mtu wa toba. Kuna mtu analetwa hapa ni mgonjwa, unamuombea, unampa na package. Ukimaliza kumuombea, ukimpa mgongo tu anaanza kujicheki. Yaani watu wamejaa roho ya Tomaso, hawaamini lilo litamka. Ukishabaki moyoni unajicheki, ujue kabisa kwamba ile nguvu iliyokuwa imeshaingia ndani mwako haifanyi kazi tena. Namba 3, badala ya kuweka mikono kichwani kama walivyozoea, Yesu aliweka mikono masikioni, sehemu ya kwanza iliyokuwa na ugonjwa, na yule mtu alianza kwanza kupona ukisiwi. Maana yake ni nini? Unaweza ukaja na matatizo 7, matatizo 3, matatizo 4, Mungu akaanza na moja kwanza, mengine yote yakabaki. Na yenyewe yanahitaji majira yake, yanahitaji mtumishi wa Mungu atamke neno. Lakini unaweza ukajiuliza, je, mbona kwa Petro kivuli kilikuwa kinaponya magonjwa yote, na hapa kwa Yesu kwa nini ameanza na masikio alafu baadaye ndo akaja kwenye ulimi? Nimekwambia kwamba mambo ya Mungu hayana ratiba maalum. Namba 4, mgonjwa alikuwa ni bubu, lakini Yesu alipaka mate katika ulimi wake. Yesu alipotia mate katika ulimi, vyote masikio na ulimi vilifunguka. Maana yake ni nini? Kuna jambo Mungu akifanya moja tu linamaliza matatizo alionayo mtu yote. Naweza nikakwambia wewe chukua maji ya bomba fulani, likamaliza matatizo yote. Lakini mwingine naweza nikamwambia nenda kwenye maji yale yale, alikuwa anaumwa mgongo, akapona mgongo, jicho likabaki. Lazima usibaki ni mtu mwenye maswali, kwa nini hiki kimebaki? Endelea kutafuta uso wa Mungu, endelea kudumu madhabahuni. Nenda kwenye Marko 7:35, 32 na 33. Inasema wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faragani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Kwa nini hapo Yesu anatema mate katika vidole vyake na kumgusa ulimi wake kwa vidole vyake vilivyo na mate? Bubu anasikia, kiziwi anaongea. Hayo ni mate ya Yesu. Leo mimi nikikupa maji, leo mimi nikikupa damu ya Yesu, leo mimi nikikwambia gusa hili vazi langu, utasikia huko mtaani watu wanakwambia neno la Mungu linatosha. Je, kwa nini hapa kama neno la Mungu linatosha, kwa nini yeye aliyekuwa neno alitumia mate? Yesu ndiye neno. Tena sio neno la kawaida, ni neno la uzima. Kwa nini hapa alitumia mate? Maana yake nini? Chochote ambacho mtumishi wa Mungu anafunuliwa, ili mradi moja, havunji sheria; mbili, haendi kinyume na utu wa mwanadamu, kinaweza kikawa ni baraka kwenye maisha ya mtu. Chochote. Na wanangu ambao mpo hapa madhabahuni, unapokuwa nyumbani kwako ukimtegemea Mungu wa Nabii Nyakia aliyopo hapa, hata ukichukua shuka yako ya kitandani, hata shuka yako kwenye begi, ukasema Mungu, kama hii shuka niliyoitoa ndani ya begi ilivyo mpya, ninapoondoka mahali hapa leo, huko ninakokwenda, Mungu ninaomba unifanyie mambo makubwa. Alafu ukaichukua ile nguo ukajifunika, ndivyo kwa imani yako nguvu ya Mungu itaingia ndani ya ile nguo, na huko unakokwenda Mungu atakutendea muujiza kama jinsi ulivyoomba. Maana yake nini? Kuna vitu vya kiroho, kadiri unavyoamini ndivyo Mungu anapoweka nguvu kwenye vile vitu na vinatenda nguvu kwenye maisha yako. Mambo magumu yamebeba baraka za kitofauti. Namba 1, mate ni uchafu. Je, ingekuwa leo wanasayansi wangelisemaje juu ya mate ya Yesu?
Nadhani leo vyombo vya habari vyote vingeandika akamatwe, afungwe, hao ndio wanakuja kudanganya watu. Hapa Yesu alitumia mate, na mate ni uchafu. Ingekuwa ni leo Yesu watu wangemfanyia kitu gani? Namba 2, kuweka mate yako katika ulimi wa mtu mwingine ni chanzo cha kumwambukiza magonjwa. Lakini mate ya Yesu hayakumwambukiza magonjwa, bali yalimwambukiza yule mtu uponyaji. Mate ya Yesu yalibeba nguvu ya uponyaji. Chochote alichonacho mtumishi wa Mungu, unachokichukua hapa madhabahuni kinakuwa kimebeba nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yangu. Chochote. Na naenda kuthibitisha kwa sababu gani? Namba 3, kujitenga na magonjwa, kujitenga na mgonjwa ukawaacha ndugu zake hapo. Mfano Yesu alimchukua yule mtu akaenda naye faragani. Sasa fikiria, hebu brother njoo. Yule pale nyuma, njoo. Na wewe dada njoo. Fikiria sasa, kaka amekuja na mke wake. Amina watu wa Mungu. Kaka amekuja na mke wake. Baada ya kuwa nimekaa nao hapa na mke ndiye anaumwa, nikamwambia wewe rudi ukae kwenye kiti, wewe unaingia naye ndani kwenda kumwombea. Tukaanza kwanza kuongea, mara dakika 2, mara dakika 3, mara dakika 4, mara dakika 5, mara dakika 6. Alafu ulipomleta huyu ulimleta na ndugu zako. Utasikia mtu mmoja anasema, maombi gani hayo huko ndani? Maombi hayo kweli? Aise, dakika 10 wa. Wakati mwingine unajua tu tunatumia na akili. Dakika 10 hizo zimeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo unaweza ukajiuliza kwamba Yesu aliwaacha wale watu pale, akamchukua tu mgonjwa, akaingia naye ndani, akafanya naye maombi ya faragha. Kuna wakati naweza nikakwambia njoo na kuombea wewe. Sitaki kukutamkia baadhi ya vitu watu wengine wakiwa wanasikia. Lakini kuna maombi mengine mtumishi wa Mungu unapoomba, unaomba maombi magumu sana. Unaomba maombi magumu sana. Kwa mfano, nikitaka nimwombee huyu dada kwa historia yake nayoijua mimi nabii, nikimwombea huyu, nyie wote huko mliko mtashika vichwa. Aya, dada nasema uongo?
Kweli.
Unaniruhusu niombe mambo yako nikiwa nayataja hapa?
Hapana.
Kwa sababu gani?
Sasa sijui.
Kwa nini hutaki watu wayajue?
Wengine ataenda kutangaza. Kuna wengine tu ata.
Hapa tu ameshindwa. Si mnanielewa? Sasa nitakapombeba huyu nimpeleke faragha, maana yake nini? Nahitaji neema ya Mungu ninapokuwa namuombea, niwe ninayataja yale yanayomgusa na yanayomuhusu yeye. Lakini jana nilikuwa na dada mmoja, ngoja nistaje, maana ngoja nistaje. Siku moja nilikuwa na dada mmoja ambaye hilo nalo Mungu ameniambia nalo nistaje. Yaani kuna mifano hata kutolea hapa ni ngumu, kwa sababu mwenye mfano wake anaweza akanitazama kwenye television baadaye. Sijui mnanielewa vizuri ninachomaanisha. Kwa hiyo ninapohitaji kumwombea huyu, yeye mwenyewe hapa tu kusema imemuia ngumu. Vipi mimi niombe hapa wanasikia?
Baba, kwa mamlaka ya jina Yesu. Kwa mfano huyu kaka, njoo, njoo. Sasa anamuombea huyu na anamuombea kikweli kweli. Amina. Baba, kwa jina la Yesu, roho ya kujichua ulio nayo naomba kuanzia leo itoke katika jina la Yesu. Bwana akufungue. Wadada wote wanaona wameshaanza kucheka, kumbe yule kaka anajichua eh. Hivi mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri eh? Mnanielewa vizuri? Sasa nitakapokuja kumuombea huyu kaka hapa na suti yake, njoo kaka na suti yako. Ngoja na yeye msikie maombi ambayo sasa anatakiwa na yeye nimuombee. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, yule dada uliyekuwa naye ukampa mimba kisha ukamwacha, na itoa hiyo roho juu yako. Hivi hayo maombi mmeyasikia? Yanasikikaje? Lakini kwa huyu yanasikikaje? Sijui mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Juliet njoo, Juliet njoo. Juliet kimbia. Kimbia. Naendelea kuonyesha maombi ambayo mengine yanahitaji neema. Baba, kwa mamlaka ya jina Yesu, wanaume wa watu wote wanne ulio nao ambao umekuwa ukilala na waume zao usiku na mchana, mwingine ameacha ndoa yake, umemweka ndani ya chumba chako, na ivunja hiyo roho ya kuchukua waume za watu kwa jina la Yesu. Mmeyasikia hayo maombi? Ni maombi ninaomba, lakini kinachobebwa ndani ya maombi, unapoomba mbele ya umma, kwa muhusika na kwa jamii, kuna vingine vinahitaji uwe na hekima. Kaka njoo. Njoo. Naendelea na maombi. Naendelea na maombi. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ile roho iliyopanda ndani yako ya kuingilia wanawake nyuma ndiyo imekufanya umepata ukimwi. Leo ninaivunja, na ukimwi ulioupata pia na utoe kwa jina la Yesu. Mnayaona hayo maombi jinsi yalivyo? Kumbe hata kama tabia ya huyu naijua, natakiwa niende naye faraga. Ndio maana ukirudi mahali hapa, Biblia inakwambia Yesu akatazama juu mbinguni, kaugua, akamwambia Efata. Kwa nini Yesu aliugua? Yesu aliugua kwa sababu kuna maombi unapomuombea mtu, kile kilichosababisha, kile alichosababishiwa, mfano kinakufanya wewe mtumishi wa Mungu uumie, lakini mengine utakiwa hata muhusika mwenyewe hatakiwi kuyasikia. Kwa mfano, dada njoo, njoo. Nataka msikie niyaombe maombi haya. Piga magoti nikuombe. Mama yako alitembea na mwanaume mwingine, akamdanganya baba yako. Wewe huyu sio baba yako uliye naye. Baba yako ni fulani anaitwa Magwega bin Majonjo. Kuanzia sasa, huo uongo wa mama yako ndio umekufanya umeshindwa kwenda kwa baba yako ambaye ni tajiri. Mungu ananionyesha baba yako anamiliki magari 7. Ninaitoa hiyo roho kwa mama yako, na kuanzia leo nakuamuru uende kwa mama, kwa baba yako mzazi. Hivi huyu akitoka hapa nakuwa nimefanya jambo gani? Moja, nimetengeneza mgogoro baina yake na mama yake. Mbili, wangapi hapa waliopo wanaomjua huyu? Kwa hiyo kuna mambo Mungu anapokufunulia, hasa mimi nabii ninayeviona vitu ambavyo ni vya sirini, mengi ninakuita, naongea na wewe kwa siri, faragani. Eti Juliet, mambo yako naye yajua, nikuombee kwenye maombi hapa eh? Inawezekana? Ndio maana ya kuombewa kwenye faragha. Sasa nataka tuende mahali hapa muone jambo hili.
Sasa angalia kilicho kichafu kina thamani. Namba moja, angalia mate ni nini? Kwa nini Yesu alitumia mate? Mate ni nini? Mate ya mwanadamu yanabeba vitu vitatu ndani yake. Mate ya mwanadamu yanabeba vitu vitatu. Namba moja, mate yanabeba maji ambayo ni 90%. Lakini mate yanabeba vitamini aina ya protini ambayo ni 0.5. Na mate yanabeba chumvi ambayo pia ni 0.5. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nikikutemea mate wewe, nimetoa vitamini yangu, chumvi yangu na maji nimeyaweka kwako. Maana yake nini? Katika ulimwengu wa roho, kinachoweza kuonekana kichafu kwa wanadamu ndicho ndani yake Mungu anaweka neema ya baraka za mwanadamu. Na kwa nini leo watu wanawapiga vita watumishi wa Mungu wanaotumia maji, wanaotumia mafuta, wanaotumia nguo, wanaotumia vitambaa? Nitakwenda kuwaonyesha ni kwa sababu gani. Kaangalia mwili wa mwanadamu, kila siku mwanadamu anazalisha mate lita 1.5. Mwanadamu anazalisha mate lita 1.5. Na kazi za kibiolojia za mate ni kulowesha chakula. Wewe unapoweka chakula mdomoni, kazi ya mate ni kulowesha kile chakula. Kazi ya pili ni kutawanya kile chakula kitawanyike, kisiendelee kuwa kigumu. Ndio maana mtu asiyekuwa na mate ni ngumu kula. Lazima anapoweka chakula ndani ya kinywa anakunywa na maji. Namba 3, kazi ya mate ni kulinda kinywa. Mate ndiyo yanalinda kinywa kiendelee kuitwa kinywa. Kinywa kikikauka huwezi kufanya chochote, lazima utembee na chupa ya maji unaweka mate, na hakiwezi kuingia chakula cha aina yoyote. Lakini Yesu sasa hakuangalia hizi kazi za kibiolojia. Yesu hakuangalia hizi kazi za kibiolojia. Yeye aliangalia haya mate akayaondoa kwenye kazi za kibiolojia. Mungu akaweka nguvu ndani yake, na ile nguvu ikatengeneza maisha ya mwanadamu, yule mtu akapona. Maana yake nini? Kile unachokiona wewe kinatumika katika hali ya kawaida, Mungu anaweza akakigeuza kikatumika katika hali nyingine, na kikatengeneza baraka, kikawa ni uponyaji, kikawa ni chanzo cha utajiri kwenye maisha ya mtu. Sasa katika kutenda muujiza, kwa nini miujiza inaweza ikatendwa kwa kutumia vifaa vya kiroho? Unapotumia kifaa cha kiroho chochote, unaongozwa na Roho Mtakatifu. Hauwezi ukapangiwa. Ndio maana wale walio katika liturujia hata wao tunawapokea huku, wanakuja huku kwenye ibada zetu. Kwa sababu gani? Utendaji wa muujiza. Muujiza hauna kanuni. Mungu anaweza akaniambia tu nikuguse na mguu, tayari ukapona. Naweza akakushika na mkono tumboni, tayari ukapona. Naweza akakufanyia hivi tu, tayari nguvu ikatoka kwangu ikaingia kwako. Kwa muujiza hauna kanuni moja. Namba 2, nchi zote za Afrika Mashariki. Angalia, nchi zote za Afrika Mashariki leo napoongea na nyinyi hapa, nchi zote za Afrika Mashariki zinakadiriwa kuwa na watu milioni 478. Afrika ya Mashariki tu inakadiriwa kuwa na watu milioni 478. Hao milioni 478, kuna watu zaidi ya milioni 100 ambao watakuwa wanamfuatilia Nabii Nyakia na ambao watakuwa wanahitaji nguvu iliyo ndani mwangu iwafikie kule waliko. Wanahitaji uponyaji, wanahitaji kuinuliwa, wanahitaji kupona, wanahitaji kubarikiwa, wanahitaji wapate ndoa. Vipi huyo mtu kama atakuja hapa akasema, Nabii, mimi nahitaji mtoto, mimi nikampatia kitambaa nikamwambia chukua hiki kitambaa, Mungu amekupatia mtoto. Na kama Afrika Mashariki kuna watu milioni 478, je, nitaweza kuwafikia wote milioni 478 niwe nawawekea mikono? Lakini vipi kama nitaomba kwenye TV alafu wakiwa wananisikiliza na wao wakainua mikono huko iliko, Mungu akiwatendea, ni nguvu gani imetenda kazi? Afrika, upako wa sasa Lazima uwe ni wa kuongozwa na Roho Mtakatifu, sio kupangiwa na wanadamu. Hao watumishi wanavyowahubiri huko wanashindwa kujua kwamba enzi za kina Paulo idadi ya watu walikuwa ni wachache. Watu walikuwa ni wachache sana. Sababu tunaambiwa kanisa lilifika watu 5,000. Lakini mimi Nabii Nyakia nimeitwa kuja kuhudumia watu ambao watakwenda mpaka watafika watu 150,000 kwa ibada moja. Nitawawekeaje mikono wote 150,000 kwa siku moja? Lakini vipi nikitengeneza maji nikayaandaa maji chupa 26,000, kila mmoja akafika pale akachukua ya kwake, watu 700, watu 100,000 wakarudi wametoa ushuhuda. Mimi na familia yangu baada ya kutumia yale maji, sasa hivi tumebarikiwa, sasa hivi mtoto amepona, tumepata ada ya mtoto kwenda shule, huyu alikuwa azai amepata mtoto, huyu alikuwa olewi amepata mume, huyu alikuwa owi amepata mke. Miujiza hiyo Mungu anakuwa ametenda. Lakini wametumia nini? Wametumia maji. Sasa ongezeko la watu duniani linafanya sisi watumishi wa Mungu pia Mungu anatuongezea neema ya jinsi ya kuwahudumia hao watu. Sasa naomba niwaulize swali. Utawafikiaje watu hawa wote? Idadi ya watu duniani leo ninavyoongea na nyie, idadi ya watu duniani leo asubuhi ilikuwa ni watu bilioni 8 na milioni 45. Leo asubuhi saa 1 idadi ya watu ilikuwa ni bilioni 8 na milioni 45. Lakini Afrika ya Mashariki, bara lote la Afrika, bara lote la Afrika, nchi zote za Afrika, mpaka tunavyoongea leo asubuhi saa 2, watu walio hai ni watu bilioni 1 na milioni 433. Hao wote wanahitaji napokwenda kuingia redioni, napokwenda kuingia kwenye televisheni, napokwenda kutoa matangazo yangu YouTube, Facebook, wanisikie na wapokee ile neema ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Sasa je, nipo ndani ya televisheni sasa nimekaa, alafu Mungu akaniambia waambie watu wanaokutazama kila mmoja achukue maji. Alafu nikasema, ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, chukua maji yako, shika maji yako, piga magoti. Alafu mimi nikaanza kuomba, Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mtu yeyote aliyeshika maji yake popote pale alipo duniani, naamuru hayo maji aliyoyashika anapokwenda kuyanywa, magonjwa ndani yake yatoke, umaskini kwake utoke, uzao wake ukawe wa baraka, asiye na kazi apate kazi, aliyetasa akapate watoto, asiyeolewa akaolewe, aliye na kesi mahakamani akashinde. Alafu nikimaliza maombi, wewe unachukua yale maji ukanywa. Tambua naomba kwenye television, kuna mwingine yuko Nigeria, kuna mwingine yuko Uganda, kuna mwingine yuko Palestina, kuna mwingine yuko Marekani, kuna mwingine yuko Uingereza, kuna mwingine yuko Dar es Salaam, kuna mwingine yuko Mtwara. Lakini hao wote, naomba mnielewe hapa, hao wote watu bilioni 1 na milioni 433 walio Afrika, wakisema wamsubiri Nabii Nyakia aende atembelee nchi zao, sitaweza kwenda. Kwa sababu lipo kusudi la Mungu kuniumba akaniweka Tanzania ili niwahudumie waliopo Tanzania. Ndio maana hata nikienda nchi zingine nitakwenda kwa siku kadhaa, natakiwa nirudi. Maana yake nini? Wale watakuwa wanaungana na mimi kupitia kwenye televisheni, wengine watakuwa wanatuma sadaka zao, mimi tunawatumia mafuta kwa njia ya ndege yanakwenda, tunawatumia maji kwa njia ya ndege yanakwenda. Ndivyo watakavyokuwa wanapokea neema, na Mungu atakuwa anawatendea huko huko waliko, na watakuwa wanapona, viwete watakuwa wanainuka, vipofu watakuwa wanaona, viziwi watakuwa wanasikia, wagonjwa hospitalini watakuwa wanainuka, watakuwa wanapona, wasio na watoto watakuwa wanapata watoto, walio maskini watakuwa wanabarikiwa na kuinuliwa. Kadiri Mungu anavyozidi kukupa neema, anakupa vitu vya kutendea kazi. So utasikia mtu mwingine ana watu 7 kanisani kwake, ana watu 20 kanisani kwake.
Wakati mimi hapa kwa wiki sasa hivi sijajitangaza sana. Kwa wiki napokea zaidi ya watu 100. Wanakaa na mimi mmoja mmoja. Wanakaa na mimi mmoja mmoja. Wanakaa na mimi mmoja mmoja. Mimi natarajia niwe na watu 150,000 wanaokaa ndani ya kanisa. Alafu siku hiyo moja nizunguke niwawekee wote mikono. Kwa hiyo hawa wanaosema kwamba tunatumia vifaa vya kiroho kwa sababu tunahitaji pesa, wana wivu kwa sababu tulicho nacho wao hawana. Lakini pia hata wao wanakuja makanisani kwetu huku usiku. Kuna mwingine ni askofu na ana redio yake. Amekuwa akisema watumishi wenzake, lakini kanisa lake limebomoka, akawatuma watu kuja hapa kwangu. Wamekuja kuuliza, nendeni kwa Nabii Nyakia. Kwa nini kanisa letu sasa hivi watu wanazidi kupungua? Kumbe wao wanakuja majira ambayo nyie wote mmetawanyika. Alafu mchana wanakwenda wanasimama kwenye redio. Kuna manabii wa uongo watakuja, watatumia maji. Neno la Mungu linatosha. Kama neno la Mungu lingekuwa linatosha, kwa nini Yesu alitumia mate? Kwa nini Yesu alitumia mate kama neno la Mungu linatosha? Kwa nini Elisha alitumia kijiti kama neno la Mungu linatosha? Kwa nini Petro alitumia kivuli chake kama neno la Mungu linatosha? Lakini Afrika Mashariki sasa hivi, nchi ya Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudan, nchi hizi zote zina jumla ya watu milioni 478. Sasa fikiria, mimi naanza kuhubiri kwenye television, watu milioni 478 wote, fanya watu milioni 100 wananisikiliza. Watakuja wote waje wajae hapa kanisani milioni 100. Lazima wengine ni waombee wakiwa mahala walipo, wengine watatuma sadaka zao hapa, watatumiwa mafuta, watatumiwa maji. Mungu atawatendea wakiwa huko waliko, na watapokea sawa sawa na wao walioko hapa. Kwa kadiri idadi ya watu inavyozidi kuongezeka, ndivyo Mungu anavyoachilia Roho Mtakatifu azidi kutupa maarifa ya kuwatumikia watu. Na Tanzania sasa hivi tuko kwenye hali gani? Tanzania leo tuna watu milioni 64. Kenya wana watu milioni 53. Uganda wana watu milioni 45. Congo DRC wana watu milioni 95. Rwanda wana watu milioni 13. Sudani wana watu milioni 46. Hizi ndo nchi za Afrika Mashariki. Hawa wote wanahitaji uwahudumie. Ongezeni viwango vya imani ndani yenu. Neema ya Mungu itawafikia mahala mlipo. Hata kama mtumishi wa Mungu atakwambia chukua maji jimwagie kwenye mguu, wewe ukichukua yale maji ukijimwagia kwenye mguu, kwani unakuwaje? Kwani unakufa? Akwambia chukua maji kunywa, sema damu ya Yesu imeniponya, kwani umekufa? Kuna utofauti na mtu anayekuambia funga mpaka ufe. Kuna utofauti na mtu anayekuambia kwamba vua nguo, ibada zetu ni za uchi. Kuna utofauti na mtu anayekuambia kwamba laleni chini, mimi napita juu ya migongo yenu. Kwa mimi nadhani kwamba watumishi wa Mungu wamejaa wivu. Lakini kama wao wana njia rahisi ambayo Mungu anawapa kuwaponya ninyi, kwa nini hamwendi kwao? Kwa nini hamwendi kwao? Watu wakienda kwa Mwamposa wanakanyaga mafuta wanapona, wanarudi majumbani mwao wanaepuka roho za umauti, wengine wanakuwa matajiri. Kwa nini hawaendi kwao, wanakwenda kwa Mwamposa? Kwa nini sasa hivi mmeanza kuja kwa Nabii Nyakia? Mmeshajua kwamba Nabii Nyakia nikienda ananieleza kila kitu kilichopo katika maisha yangu. Unakwenda mahala ambapo unakwenda kupata kitu. Hapa patajaa kwa sababu pana kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe uliyekuja leo, Mungu akupatie hicho kitu kwa jina la Yesu. Lakini angalieni, Kwa mujibu wa taarifa ya taifa la Marekani, idara ya nchi za nje ya mwaka 2020 inasema kwamba asilimia 63 ya Watanzania ni Wakristo. Asilimia 63 ya Watanzania ni Wakristo. Hao Wakristo leo ni wangapi ni maskini? Wangapi wamelogwa? Wangapi wana magonjwa? Kwani huko wanakoumwa hakuna makanisa? Kwani wakati wanalogwa hawakuwa makanisani? Wangapi hawazai? Kwani wakati hawazai wachungaji wao wa zamani hawaoni kwamba fulani hazai? Wachungaji wenu huko hawawaoni? Kwa nini matatizo yanaendelea? Kwa sababu neema aliyo nayo Nabii Nyakia wao hawana. Neema aliyonayo Mwamposa wao hawana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanakwenda mahala palipo na neema ili aweze kutatua tatizo lake. Ombeni nanyi mtafunguliwa. Mmeomba sana. Kama ni neno la Mungu, kuna watu wamesoma Biblia sana mpaka wamezeekea ndani ya Ukristo, hawaoni matokeo ya maisha yao yakibadilika. Wawaache sasa. Yesu amewaletea neema mpya. Yesu amewaletea neema mpya. Mkimaliza ibada hapa anawaambia nendeni leo kuna bomba la pesa, kingeni maji bomba fulani. Kuanzia Jumanne watu mnaanza kupata hela. Jumapili watu mnarudi hapa tayari mna ushuhuda wa hela. Sema leo naenda kuchukua maji ya pesa. Jumanne naanza kupata hela. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Lakini pia hao watu wote asilimia 63 ya Watanzania ambao ni Wakristo, tutawafikiaje? Nabii Nyakia hawezi kutembea kila mkoa. Na wanapokuja kujaa hapa siwezi kuwawekea mikono wote. Mwingine nitamwambia wewe chukua maji, wewe chukua mafuta, wewe chukua hii leso, wewe kunywa hayo maji, wewe lala pale. Wote wanapata neema, wanaondoka wanarudi wakiwa Mungu amewatendea. Pokeeni hiyo neema kuanzia leo kwa jina la Yesu. Yesu anatumia mate yake na anarudia kumwombea mara mbili, ndipo muujiza unakamilika. Ukiangalia yule mtu wakati Yesu ametumia mate, yule mtu hakupona moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakupona moja kwa moja mpaka Yesu aliomba tena kwa kugua. Lakini akaja tena akatumia mate. Biblia inasema yule mtu sasa akafunguka. Maana yake ni nini? Unapokwenda kwa mtumishi wa Mungu inategemeana umekwenda na jambo gani. Kuna watu anawaombea siku hiyo hiyo mambo yao yanaisha. Kuna watu anawaombea kwa kurudia rudia. Kuna watu anawaombea na anaomba na anaomba na anaomba. Ndio maana tunafunga. Ndio maana tuko madhabahuni. Ndio maana kuna timu za maombi. Kumbe usije kaenda kwa mtumishi wa Mungu ukiwa tayari ulivyosikia mtu fulani anatoa ushuhuda kwamba mimi nimepona, ukadhani kwamba na wewe ukienda siku hiyo hiyo unapona. Hapana, hiyo ni neema. Mimi Nabii Nyakia siwezi kuambia kwamba ukija hapa kwangu unapona siku hiyo hiyo. Kuna mtu atapona siku hiyo hiyo, kuna mtu anaweza akakaa mwaka mzima bado anatafuta uponyaji na Mungu akaja kumponya baadaye. Na unaweza ukaja hapa kanisani na umaskini wako ukakaa hapa zaidi ya mwaka bado ni maskini, lakini wengine wanakuja nyuma wanafunguliwa. Usiniulize nabii, mbona yule amekuja mimi nimemtangulia, mbona yeye kashafunguliwa? Basi wewe una wivu, una roho ya uchawi. Mwambie jirani yako usiwe na roho ya uchawi. Usiwe na roho ya kujiuliza kwa nini fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo matendo, matendo, matendo. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye ameumwa ukoma muda mrefu sana. Ameumwa ukoma muda mrefu sana. Na eneo lake alilokuwepo walikuwepo watumishi wa Mungu. Lakini walikuwa wanamuona na zile shida zake. Walikuwa wanamuona zile shida zake. Na aliendelea kuumwa. Kwa hiyo Mungu kila wakati na kila majira Anamuinua mtu kwa ajili ya kuja kutatua matatizo yaliyopo kwenye maisha ya wanadamu. Na hivi mimi Nabii Nyakia anavyoinuka, watu wasidhani huduma nimeanza leo. Hapana. Nimeshapitia mikiki mikiki mingi sana kwenye huduma. Na nimeshaona mengi. Kwa na wewe unayekuja hapa, ukimwona mwenzako leo anabarikiwa, usianze kuuliza mbona yule amebarikiwa kuliko mimi. Na wewe kaa, majira yako yatafika, na wewe ipo siku utasimama, utatoa ushuhuda, na mimi Mungu amenitendea hili. Yule mama pale wakati anakuja alikuwa anataka kukimbia nyumba. Yule pale Mhendela alikuwa anataka kukimbia nyumba. Anajua mwenyewe kilichokuwa kinaendelea kwake. Lakini siku ya kwanza anakuja hapa, aliporudi nyumbani kesho yake ndo matatizo yalizidi. Lakini leo Mungu amemuinua katika kiwango kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu nimewapokea hapa wana hali ngumu, wana hali mbaya. Wengine leo hata kuwatolea mifano naona aibu, kwa sababu wataona kama baba ametuaibisha. Lakini hawakupata wengine muujiza siku hiyo hiyo. Wengine nimekaa nao miaka miwili ndo Mungu amewatendea. Wengine hapa nimewapokea vitoto vidogo. Wengine sasa hivi naona wamemaliza vyuo, wengine wako sekondari, wengine wako vyuo. Wengine hapa nimewapokea ndoa zimeshasambaratika, leo wako ndani ya ndoa. Wengine nimewapokea hujui wataolewa lini, leo wana wachumba. Kuna watu hapa nimewapokea hawana uhakika wa kula, leo wanakula usiku wanabakisha na mchana wanabakisha. Lakini wamekaa hapa madhabahuni. Mama, si unamuona Catherine sasa hivi, si ana mume sasa hivi? Lakini amekaa hapa kanisani miaka ngapi bila kuolewa? Miaka miwili. Sio miwili. Catherine si amekuja mwaka gani?
Ya mwaka
2000 na ngapi?
2020.
2020. Kaja 2020. Na yule dada ukimwangalia ni mzuri, ni mrembo. Lakini leo yuko kwenye ndoa. Mwaka wa kwanza akawa ananijia ofisini, baba vipi mwaka huu? Namwambia mwanangu majira yako bado, kaa utulie. Kuna wakati aliniletea wachumba watatu, nikamwambia hapo hamna hata mmoja. Usiombe kijana anakuletea wachumba zake, alafu anakuja unamwambia huyu hapana, huyu hapana, huyu hapana, huyu hapana. Huwa wananichukia na kunitukana, sema tu yale matusi waga waniambii moja kwa moja. Kuna mmoja siku moja, wakati bado ofisi yangu iko huko, kaleta jina la mchumba wake, kamwambia mwanangu huyu anakuua, achana naye kabisa. Anambia baba, kesho tulikuwa na safari ya kwenda Zanzibar na Kashari pia. Kamwambia huko Zanzibar unaenda kuandaa kifo chako. Bahati mbaya TANESCO nao wakakata umeme. Nikamwambia mwanangu nenda nyumbani, huyo usiende tena. Akatoka. Ila anatoka na mimi nikatoka nje. Sasa nimesimama, amesimama pale nje, sasa anaangalia magari, anasubiri magari yavuke. Nikamsikia anasema, watumishi wengine bwana, ujinga mtupu. Anataka anioe yeye. Leo huyu watatu nimeleta hafai. Mimi naenda Zanzibar. Kwani anataka anioe yeye? Si aniambie tu kama ananipenda. Aniambie tu. Anaongea hayo, mimi niko nyuma. Alivyotaka kuvuka nikamwambia, mwanangu, si kwamba sitaki uolewe. Akasema hapana baba, ni hasira tu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuondoka siku hiyo, alirudi kuja kulala hapa. Analia. Kamuuliza kwa nini, akasema baba, nilikuwa nimeshaamua lolote litokee, kwa sababu huyo mchumba naye kwambia nimemwacha nyumbani chumbani kwangu. Ananisubiri niende tuondoke twende nyumbani kwake kesho asubuhi tuondoke kwenda Zanzibar. Akalala hapa. Kaniambia baba, nafanyaje sasa? Nikamwambia na kuazima hela yangu shilingi 30,000. Zunguka huko Mwenge kanunue nguo, ondokea huko kwenda kazini. Kaenda kanunua nguo, kaondokea kwenda kazini. Yule jamaa hakutaka safari yake ya Zanzibar ife. Aliita binti mwingine akaondoka naye kwenda Zanzibar. Siku wamerudi, wamemaliza safari ya Zanzibar, wamerudi, yule binti kaenda na jamaa mpaka nyumbani kwa jamaa, wanataka kuagana. Simu ya jamaa message ikaingia. Dada mwingine anamwambia, nimeshaaga nyumbani, wazazi wamenikubalia, lakini wameniambia nisikae muda mrefu. Kwa hiyo jiandae tuondoke baada ya wiki 2 kwenda Mikumi. Yule dada alivyoona ile message akakasirika, akawasha moto. Kumbe una mtu mwingine unataka kwenda naye Mikumi. Ndio maana ulikuwa unanidanganya kwamba unataka kwenda Kenya, eh? Kumbe unataka kwenda Mikumi. Kamshika shati, kamchania yule kaka shati. Yule kaka kampiga ngumi ya tumboni. Pale pale dada akatapika damu, kafa. Majira ya saa 5 za usiku, yule kaka akaingia kwa yule binti usiku. Akamwambia, naomba unisaidie. Nyumbani kwangu kuna binti nilienda naye Zanzibar baada ya wewe kunikatalia, lakini tumekorofishana, nimempiga amekufa. Naomba niazime pesa yote ile ulionayo nitoroke. Ila anamaliza kumwambia kwamba amempiga amekufa. Na mimi hapa nilikuwa nimeshamwambia kwamba huyu kaka nenda naye lakini anakuua. Alivyomwambia tu kwamba amempiga dada amekufa, huyu naye hapa akafa kifo kidogo. Maana yake nini? Akazimia. Kaka akaondoka, akalala mbele. Dada anakuja kuzinduka kwenye kuzimia saa 9 alfajiri ndo anazinduka, mlango uko wazi, kaka ameshakimbia. Asubuhi anaamkia hapa, baba nisamee, baba nisamee. Unajua kuna wakati mwanao wa kiroho analia mpaka na wewe unalia. Alilia. Niambia baba nisamee. Naomba baba unitunzie hii siri. Naongea na wewe asiwepo msaidizi wako yeyote. Litanifunga hili baba. Kumwambia niambie. Nikawatoa kina Abigaili nje, nikamwambia jamani msije, nikafunga mlango. Kaniambia baba ulichoniambia, yule boyfriend wangu kaua girlfriend wake wa zamani aliyekwenda naye Zanzibar. Mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe kamwacha yule dada yuko ndani chumbani kwake. Alivyokuja kwangu akaniomba hela kama 200,000 nimuombe nimsaidie atoroke. Mimi nikazimia, nimeamka saa 9. Anamaliza kunieleza, nainua mkono kusema baba asante. Akazirai tena akasema sasa hili zali la mentali hili linaitwa hili. Kawaita vijana, njooni mbebe huyu mpeleke kule madhabahuni. Watu wanahitaji matokeo ya haraka. Watu wengi hawataki kukanywa. Mtu akishaamua kila baraka anadhani ni baraka, kila kazi anadhani ni kazi. Na hicho ndicho kinachonipa shida na wavulana na wasichana wengi walioko hapa kanisani. Na hicho ndicho kinachonipa shida na watu wanaokuja hapo wakiwa na magonjwa. Mtu unampa maelekezo hayo, unamwambia we Mungu ameshanionyesha unapona. Akitoka hapa akifika nyumbani ana testi ule ugonjwa, ana testi, ana testi, ana testi. Wiki 3 muoni, baadaye tena ndo unamuona tena anaibuka. Utamuombeaje mtu wa namna hii aliye na nia mbili mbili? Kwa hiyo maana yake ni kwamba miujiza iliyo mingi ambayo Mungu anataka kuitenda kwa watu, watu wanaichelewesha wenyewe.
Kwa sababu hawataki kudumu mahala pamoja. Namba 2, hawataki kufuata maelekezo. Namba 3, mtu akishaamua jambo lake katika hali ya kawaida kwa akili zake, anadhani mpaka mbele za Mungu ndivyo jinsi hilo jambo lilivyo. Sasa Yesu ametumia mate. Angalieni hapa kwenye Marko sura ya 8 mstari wa 22 mpaka mstari wa 26. Biblia inasema wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji. Angalia hapa, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate machoni. Yesu anaendelea tena na muujiza mwingine wa kuyaamini kwamba mate yangu si mate ya kawaida, ni mate yaliyo na nguvu. Leo Nabii Nyakia akitumia maji, wewe ukija nikikupa na huyu akija nikikupa, anasema kwamba Mungu anayetumia maji kila siku ni Mungu wa namna gani? Miujiza ya Mungu inabadilika. Miujiza ya Mungu inabadilika. Mbona Yesu ametumia mate yake mara mbili? Na ni kwa watu wenye magonjwa ya aina moja. Mmoja ni kipofu na ni kiziwi. Mwingine huyu ni nani? Ni kipofu. Kuanzia wiki hii kama hamjatangaziwa, kuanzia siku za Jumatano nakuwa naanza kuombea wagonjwa jioni saa 10. Nakuwa naanza kuombea wagonjwa hapa madhabahuni. Kwa naanza kuombea wagonjwa hapa madhabahuni. Baada ya kuwa nawaombea hapa, nakuwa napanga siku maalum ambayo wanapanda kwenye gari naenda kuwaombea Mkuranga, mahali ambapo nimeanzia huduma, mahali ambapo Mungu aliniita. Mimi sasa hivi ndo huduma yangu imetoweka Tanga, ndo inaondoka hivyo. Hapa katikati nilisimama kwa sababu kuna upepo ulipita. Kile kilichonifanya nikaacha kazi serikalini sasa naanza kukifanya. Kwa kuanzia Jumatano natoa unabii asubuhi, ikifika muda fulani naanza kuombea watu kwa kuwawekea mikono na kutoa maelekezo ya kiroho ambayo Mungu anakuwa ananiambia. Na nitaanza na wachache tu, lakini najua Mungu atatengeneza neema kubwa sana. Lakini kwa mwezi naweza nikawa na safari za kwenda Mkuranga kama si mara mbili mara tatu, nitakuwa naenda Mkuranga, naondoka na kwenda kuwaombea. Sasa kwa nini naenda na nyie kule? Angalia hapa. Angalia hapa. Wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsia mguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji. Kumbe kuna maombi ambayo ni maombi ya kujitenga na watu wengine. Mnaondoka kwenye mazingira ya kawaida, mnakwenda kwenye mazingira ambayo mnajua kwamba hapa tumekuja kwa ajili ya jambo fulani tu, ndio lililotuleta hapa. Sasa leo ukianza ziara za kwenda na watu kwenye maombi, utasikia watu wanainuka. Huyo mtumishi wenu huyo, mimi nakwambia mtakuja kuniambia hapa. Mmesikia ya Kenya eh? Mtazikwa na nyie. Nakwambia mnazikwa nyie. Ipo siku wewe utakuja hapa mbavu tupu. Waambie ushindwe kwa jina la Yesu. Mwambie yule ni mtu anajielewa, anatumiwa sana na Mungu. Haleluya. Lakini akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Muulize jirani yako, waona kitu? Muulize tena. Muulize mara ya mwisho. Sasa nataka uelewe jambo. Yesu ndiye baba wa miujiza namba 1 duniani. Na ndiye chanzo cha miujiza. Na ndiye ametenda miujiza ambayo wanadamu wengine wote hawajawahi kuitenda. Ametembea juu ya maji. Amebadilisha maji kuwa divai. Amekufa akafufuka. Lakini maana yake nini?
Kuna miujiza mingine Yesu alipokuwa anaitenda ilikuwa inagoma kukamilika. Kuna mtu ananielewa? Alikuwa anaitenda inafanyaje? Inagoma. Anamuombea huyu baba, Baba kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, macho yafunguke. Huyu mtu kama ni macho anaanza kufumbua macho. Yesu anamuuliza, vipi unaona? Anasema hapana Yesu. Unaonaje? Naona kama miti inakimbia. Naona kama miti inakimbia. Mwenye mguu, vipi unatembea vizuri? Bado mtumishi wa Mungu. Yesu anamwambia rudi. Rudi tena, rudi tena. Anakuja tena anaweka mkono. Baba, kwa mamlaka ulionipa ya kanyaga nge na nyoka, natamka mtu huyu atembee. Anamuuliza tena, vipi unatembea? Anasema upande huu tayari, upande huu bado. Anarudia tena, Baba, kwa mamlaka ulionipa naamuru mbingu zako, mtu huyu apone. Unajisikiaje? Hapa afadhali kidogo sasa anaenda, lakini hapa nyuma bado. Mtu akija hapa ukimuombea siku ya kwanza, akitoka bado kichwa kinauma, anajiuliza, wanasema ana upako, mbona mimi nimeondoka na kichwa bado kinauma? Mwingine akija hapa tena, unapokwenda kwenye mtumishi mwenye upako ndo matatizo yanazidi kama mjui. Ukija hapa ni maskini, I say ndo umaskini utakutandika mara tatu ya ule umaskini uliokuwa nao wa kawaida. Na wadada mnaotafuta wanaume, ukija hapa kuombewa upate wanaume, baada ya kuombewa utaonekana kama jongoo unapita mtaani. Yaani sasa ndo ile neema yote inaondoka. Mungu anapotaka kukutendea jambo lililo kubwa, anakuwa kama vile anakuacha kwanza, aione imani yako ikoje. Ndio maana mkichunguza watu wengi wanaopona, mnapokwenda mnakwenda mnasema hali tuliyomwacha nayo si ya kumkuta kesho. Hali tuliyomwacha nayo leo, hata madaktari wametuambia ombeni, mnamuona ndugu yenu jinsi alivyo, sina uhakika kama kesho tutamkuta. Mara nyingi wale waliotoka kumwangalia mgonjwa, unakuta anawaeleza, anapiga miguu, anasema Mungu, hali tuliyomwacha nayo sio hali, sio hali, sio hali. Wajulisheni akina mjomba, wajulisheni akina shangazi. Ameshakata kauli yule, ameshakata kauli. Ameshakata kauli, twende nyumbani. Anzeni kuchukua vifaa, anzeni kuchukua vyombo. Mume wangu baba unaniacha watoto. Hauongei baba Jeni, hauongei baba Jeni. Bali hali niliyemwacha nayo baba yenu, ombeni. Unakwenda kesho asubuhi, unamwangalia, ulikuta macho yameshafumba, unaona amefumbua macho sasa. Hatikisi. Lakini amefanyaje? Amefumbua. Unakimbilia kwenye kifua. Anapumua. Asante Yesu. Hali ile ya jana. Unarudi tena wale waliowapigia simu kwamba jamaa hali nayo jana huyu. Vipi? Leo amefumbua macho, japo macho apepesi lakini kafumbua. Unarudi jioni, unakuta na mdomo alikuwa ameachia. Sasa mdomo kaufumba, lakini haongei. Siku ya tatu unakuta sasa anajigeuza kidogo shingo. Matatizo unapozidi kumsogelea Mungu ndipo shetani anapozidi kukushambulia zaidi. Na kwa nini kuna watu wanapishana na miujiza? Watu wanapishana na miujiza kwa sababu kadiri unavyozidi kukaribia kufunguliwa ndivyo kadiri shetani anavyokuongezea shida ili ukate tamaa, urudi nyuma, uendelee kuwa wa kwake. Ndio maana tunawapokea wenye kupona ni wengi, lakini wanaorudi nyuma na kufungwa kabisa ni wengi zaidi kuliko wale wanaopona. Kwa sababu gani? Kanuni mojawapo ya shetani, ukienda kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 utaiona. Mathayo sura ya 4 utaona.
Kadiri nguvu za Mungu zinavyoongezeka ndani yako, ndivyo shetani anavyozidi kukushambulia. Ndio maana unamuona Yesu amekwenda kwenye mfungo, kafanya mfungo, amejaa Roho Mtakatifu. Tena amefunga siku 40, lakini ile anamaliza mfungo, shetani anasema unazo nguvu, sasa ndo nakuja kujaribu. Maana yake ni nini? Unapokaribia kupokea ile neema, unapokaribia kupona, kuinuliwa, kumshinda adui, ndipo shetani anapokutisha na makubwa zaidi ya yale uliyokuwa nayo. Yaani niwaambieni jambo moja. Huu ni ushuhuda wa kweli. Tukubaliane kwamba hamna kucheka. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Amina. Sasa mwaka fulani nilikwenda kumtembelea mchumba wangu. Nilipofika pale kaka zake hawakuwepo. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa naishi Kariakoo, nikasema hapa leo ni siku ya kusafisha tumbo kidogo. Kaingia ndani akapika vizuri, kanipa chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipomaliza kula kile chakula kizuri, kaka zake wakaingia. Wakaniuliza, wewe ni nani? Umefuata nini hapa? Nikakosa jibu. Dada njoo. Wakaanza na dada yao kwanza, wakamkata mtama. Nikasema Mungu wangu we. Nikasema hivi, nijifanye nimekufa, lakini utakufaje kabla hujapigwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamuita mwingine, funga mlango, pita dirisha la nyuma. Yule mwingine akafunga mlango kwa nyuma. Alafu akaja. Wakapiga ngumi ya kwanza, ngumi ya pili. Nikamwambia Mungu, nipe mkojo nikojoe. Kweli pale pale Mungu akanijibu, mkojo ukaja, nikakojoa. Walivyoona nimekojoa wakajua tunakaribia kuua. Kumbe hapo hawajanipiga sana, ila nimemwomba Mungu anipe mkojo nikojoe. Nikaona mmoja ndo anaendelea, nikamwambia Mungu nipe na haja kubwa. Sema amina. Sema amina. Ni kweli Bwana, kuna vitu ukiomba Mungu anakupa. Mungu akanipa na haja kubwa na yenyewe ikatoka. Kwani waliacha kunipiga? Nikamwambia Mungu nionyeshe jinsi ya kuzirai. Nikazirai. Nilipozirai sasa, mkubwa akasema, tulia, fungua mlango tubebe, twende tukatupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja akasema, tunapokwenda kutupa tuhakikishe kichwa tunakata kabisa kinakuwa pembeni. Kwa hiyo yule mwingine akachukua panga, wanakwenda kunitupa shimoni, lakini wahakikishe kichwa wamefanyaje? Wamekata. Sasa ile wamenibeba, najua hapa wanakwenda kuniondoa kichwa, siwezi kujitikisa. Kwa hiyo mmoja ameshika kichwa. Sasa nikanyamaza kimya kimya, nikawa nimebana mbavu. Walikuwa wakishika hapa, najizuia kabisa, sidundi. Wakasema tayari. Sasa wakabeba kama maiti. Nikasema kwani hao wao hawaogopi maiti? Tukaenda. Tulipofika sehemu yenye majani majani, nikastuka. Ila nimestuka kwa nguvu, na wao wakaniacha, maiti kafufuka. Mimi nikakimbia na wao wakakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoanza kupunguza shida zako, ndipo shetani anapoinuka kugandamize zaidi.